Septemba 20, mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura aliwahamisha baadhi ya kamanda wa polisi akiwemo aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe kumleta katika mkoa wa Tanga na aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo kuhamia katika mkoa wa Geita. Na leo hii ni hafla ya kumuaga aliyekuwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo na kumkaribisha Henry Mwaibambe ambaye ndiyo rasmi anakuwa kamanda wa polisi katika mkoa huu wa Tanga. Mimi ni Ibrahim Kunoge na hii ni Global TV.
Ufanye kazi gizani, uliona. Ingekuwa kazi yako haionekani, nadhani nafasi hii ya kwenda Geita usingeipata. Kwa jeshi la polisi si la babako mzazi, wala sio mamangu mzazi mimi, wala sio la ukoo. Ni taasisi ya kisheria, taasisi ya kiserikali ambayo inasema ni performance based. Kwa hiyo hawezi kupeleka mahali ambapo anajua hawezi kudeliver. Kwa hiyo tujisifu, tujipongeze mimi na wewe, tumefanya kazi nzuri. Lakini hiyo kazi hiyo hatukufanya sisi. Kama mimi nilimkimbiza Kibaka miaka kama 20 iliyopita, ni wapiganaji tu na wananchi. Kwa hiyo napongeza sana kipekee wananchi wa mkoa wa Tanga, wadau wote wa jeshi la polisi kwa kumsaidia huyu binadamu aweze kuonekana amefanya kazi nzuri Tanga. Mungu awabariki sana. Kazi ya polisi, hata uwe na vifaa vya aina yote kama jeshi la Marekani walivyo, lakini ushirikishaji wa jamii ni jambo la msingi sana. Community based ya msingi sana. Marekani wana mameli, wana kila kitu, lakini bado kuna foot patrol ya miguu bado ipo. Kwa hiyo bila wananchi kushirikiana nao hatuwezi kufanikiwa. Nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tanga kwa kumshika mkono kamanda. Anaondoka, mimi naombe tu, na mimi naomba mnishike mkono. Naomba sana mnishike mkono ili tushirikiane na wote kwenye changamoto. Najifunza Tanga, ukanda huu sijawahi kufanya kazi ukanda huu. Nimezoea kufanya kazi kwenye mikoa ya nguvu sana. Nimezoea kufanya kazi mikoa ambayo haina excuse. Nimezoea kufanya kazi mikoa ambayo haina kupetipeti. Nimezoea kufanya mikoa ambayo hatuongei Kiswahili kingi. Sasa Tanga ni mkoa wa amani sana. Inabidi nijifunze. Nimekuwa kamanda kanda maalum Tarime Rorya miaka 3. Nimekuwa mkoa wa Kagera miaka 3. Nimekuwa mkoa wa Kagera miaka 3. Nimekaa Mtwara, Simiyu, ndo hatimaye Geita na mikoa mingine baadhi nimefanya kazi. Na Mbeya kwetu nimefanya kazi vile vile. Na huyu kamanda alipokuwa staff officer Mwanza, tuliona mkoa wa Tabora tuukomboe kidogo. Mauaji yalizidi, mapanga, utekaji wa barabarani. Akiwa staff officer Mwanza akatoa wazo kwa mkuu wa jeshi kwamba kwa nini mkoa wa Tabora usiingizwe kwenye mtandao wa kanda ya Ziwa ambao mimi nilikuwa mwenyekiti. Utoke kanda ya Kigoma uje hapa, kwa sababu Tabora na Singida sema uje kanda ya Ziwa kwa sababu mauaji yamezidi. Akiwa staff officer Mwanza. Bahati nzuri mkuu wa jeshi Afande Simon Sirro akaona wazo la maana. Kwa hiyo tukauingiza mkoa wa Tabora kwenye kanda ya Ziwa. Tumefanya sana operation na huyu mwanamke. Tumefanya sana operation kubwa nyingi mno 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 mno. Baada ya muda kidogo Akateuliwa kwa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora. Kwa hiyo tumeshare sana kanda hiyo ya Ziwa. Ndio maana sana nitajifunza Tanga, nitajifunza. Ni mkoa wa amani sana huu, sio mkoa wa vurugu vurugu. Nitajifunza. Sijazoea, yani sijazoea Kiswahili, sijajua. Itabidi mneke nifundishe. Nimetoka mahali hapa tunasema sisi mhalifu tusimruhusu kunywa maji. Yaani kuchukua glasi hii hapa kunywa maji ni mbali. Sasa sijajua, yaani kuchukua glasi yangu hii ya wine hapa nilipokaa kuliweka hapa ni mbali. Tunasema mhalifu usimruhusu kunywa maji. Kwa hiyo mtanisaidia tushirikiane namna gani? Na kibaya zaidi kamanda, changamoto zilizokuwepo zilizofika amezimaliza. Tuna grupu moja la RPC, tunawasiliana, kuna uhalifu huu na huu na huu na huu na huu na huu. Tulikuwa tunajua juhudi zake pale, si za asili. Amemaliza, ameleta watoto wa ibilisi, whatever whatever, ameshamaliza. Tanga ni shwari. Na ingia mimi sasa, watoto wa ibilisi wanarudi tena. Itakuwa ni aibu sana kwangu. Naomba mnisaidie hawa watoto wa ibilisi wasirudi tena. Naomba sana wananchi wa Tanga, askari wenzangu, makamanda, maOCD, mnisaidie hawa watoto mnaitwa ibilisi wasirudi tena. Kamanda alishafanya kazi kubwa, mji ni shwari sasa hivi. Sasa naomba wasirudi tena. Sitaweza peke yangu bila kushirikiana na nyie. Naomba sana ushirikiano kutoka kwenu. Niko wazi sana kwa sababu bila wananchi, bila wadau hatuwezi kwenda popote kule.
Ni raha sana kuagana, lakini ni ngumu pia kuagana. Ni raha sana kuagana na watu unaowapenda, nikiwa kama hivi niko hai na nina afya njema, lakini ni ngumu kwa sababu niliwazoea, tulizoeana, tukawa ndugu, tukawa familia. Kwa hiyo hapo ndio ugumu, lakini ni raha kwa sababu pia Mungu amenichagua kwenda kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Geita, na naamini nitaishi nao, nitakutana na ndugu kama ambavyo nilikutana nao hapa Tanga. Lakini nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa kwa sapoti kubwa walionipa wakati wa kutekeleza majukumu yangu hapa Tanga. Kwa kweli bila ya wao labda tusingefanikiwa kwa kiasi tulichofanikiwa. Mimi kama Safia Jongo naitwa kiboko ya watoto wa Ibilisi Tanga. Lakini nitakuwa mtovu wa fadhila kama sita washukuru makamishna wenzangu, timu yangu ya pale mkoani. Kamishna Mwampashe, tafadhali simama. Mimi ni kamishna wa operation wa mkoa wa Tanga. Kamishna Minja, tafadhali. Huyu ni kamishna wa ushirikishwaji wa jamii, na mnajua bila ushirikishwaji wa jamii mambo hayaendi. Lakini pia mzee wa rasilimali watu, King mwenyewe kakaangu Kamishna David Chidingi Mafwimbo. Kwa kweli nawashukuru sana sana. Kama timu ya makamishna, haiko rahisi kufanya kazi mkiwa na cheo kimoja, lakini bado nikatoa maelekezo tukayatekeleza na hatimaye tukafanikiwa. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Lakini pia nichukue nafasi hii niwashukuru ma-OCD wote, ma-OCCID wote na wapiganaji wote. Naweza kujisifia, napendaga mimi kujisifia kabla sijafa. Maana hizi tabia unasubiri jeneza limekuwa pale, oh marehemu alikuwa hivi, marehemu alikuwa vile, anasikia kweli marehemu? Hapana. Kwa hiyo mimi naanza mwenyewe jamani. Kwa kweli tulishirikiana vizuri na tukapambana, nidhamu za askari zikaimarika, lakini hali ya usalama mkoa wa Tanga ukaimarika. Hongereni sana na nawashukuru sana wapiganaji wote wa mkoa wa Tanga. Lakini nitakuwa mtovu wa fadhila kama nilivyosema, bila wananchi hauwezi kufanikiwa. Wananchi wa mkoa wa Tanga, hao Wadigo hao walikubali kuongozwa na Mzaramo na wakaona kabisa Mzaramo awe mfalme wao.
Wadigo, Wabondei na Wazigua mpo humu ndani? Mlikubali bwana Mzaramo wenu aongozi, ahakikishe usalama wenu upo. Na kwa sababu hiyo mlinipa ushirikiano wa hali ya juu, ushirikiano uliotukuka. Mimi kwenye vigodoro nilikuwa naalikwa na Wadigo wenzangu, mimi Mzaramo na wao Wadigo wote tumekutana kwenye vigodoro huko, vinafanana. Lakini kwa nia njema tu pale wanapoona amani itavunjika. Safia Jongo upo? Njoo hapa kwa Minchi kuna kigodoro na tunaona kuna hali ya uvunjifu wa amani. Na mimi nilikuwa navaa dira na kuja nacheza kigodoro, lakini hatimaye tunafanikiwa kukamata wahalifu. Nawashukuru sana ndugu zangu wa mkoa wa Tanga kwa ushirikiano kwa ujumla. Sio Tanga mjini tu na wilaya zote. Nilikuwa napigiwa simu kupewa taarifa za uhalifu na wahalifu, na hatimaye Tanga yetu imekuwa salama. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tanga mliopo hapa, mnifikishie salamu zangu.
Wafanya biashara, lakini katika kumkaribisha kamanda nitakupa lita 200 za mafuta kwanza kudhibiti ile hali ambayo inaendelea au imepungua ili isijitokeze na kuendelea. Lakini na dada yangu naye nitakupa lita 200 kwa sababu una safari. Nitapata mwakilishi wako sasa hivi nimpe maelekezo, kesho akabidhiwe lita 400. 200 za dada na 200 za brother kwa ajili ya kukaribisha.
Jamani, si ni makofi yatembee hapo. Lita 400 za mafuta ya magari ya viongozi wetu.
Ni dhahiri shairi kwamba Safia Jongo amefanya mabadiliko makubwa katika mkoa huu wa Tanga, ambapo alipambana kwa hali na mali juu ya watoto wa Ibilisi ambao walikuwa ni tishio katika mkoa huu wa Tanga. Hivyo kama wadau tunampa hongera na kumtakia utendaji mwema katika shughuli zake za kazi, ambapo anaenda kufanya majukumu mengine katika mkoa wa Geita akiwa kama kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa wa Geita. Kutoka hapa katika ukumbi huu wa Ndaivela ambapo ndio kulifanyika shughuli ya kuagana na kumkaribisha kamanda mpya wa jeshi la polisi katika mkoa huu wa Tanga. Mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.